Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu katika imani na wapendwa wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani. Siku za nyuma tulitoa chapisho ambalo linazungumzia uharamu wa wanawake kubandika kucha za bandia. Tukasema pale, tukanukuu katika chapisho hili ya kuwa ataruhusiwa kubandika kucha za bandia ikiwa ana sababu za kitabibu, yani sababu za kidaktari. Watu wakaja na hoja mbalimbali, miongoni mwa hoja, vipi nywele haziruhusiwi kuunganishwa na vipi kucha zibandikwe za bandia. Naam,
Bismillahi rahmani rahim. Masalatu wasli ash-sha'ri waradat biha nususun shar'iyyatun min aqwali rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masala yanayohusu kubandika nywele au kuunga nywele za bandia ni masala ambayo zimekuja dalili za kisheria kupitia kauli au maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika hayo amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu alwasila walmustawsila, kwa maana amewalaani Mwenyezi Mungu wale ambao wanaounga nywele na wanaoungiwa zile nywele, wamelaniwa, yani watendaji na watendewa wa jambo hilo la kuunga nywele. Kwa hivyo hii ni nasun shar'i, ni dalili ya kisheria imethibitisha kuwepo laana kwa wenye kuunga nywele. Na asli ya wanaounga nywele ni kwamba tayari nywele wanazo, lakini wanataka kutafuta kuzidisha sehemu katika muonekano, ile madhhar. Hana dharura kwamba huyu anaunga nywele kwa sababu ya dharura, au kwamba mandhari hii itakuwa inachukiza katika jamii. Sasa kuruhusika katika hala istithnaia ni hali maalum ambayo karuhusu katika fatwa Sheikh Al-Kihlan kwamba katika upande wa kucha, ikiwa kuna dharura, kuna haja kwa sababu ya kuwepo pengine maradhi ya mtu kuoza kucha zake au mfano wa hayo katika dharura nyingine, kwa sababu maeneo ya kucha maeneo ambayo yanakuwa yanatumika zaidi kuliko eneo la nywele, sababu kucha kuwepo katika vidole zina kazi zake maalum. Huenda kutokuwepo kucha kwa mfanya mtu ashindwe kutumia vidole katika njia sahihi, hata kitaalamu kucha na kazi yake. Kwa hivyo, lakini nywele ikiwa haipo katika kichwa haiwezi kuathiri mtu katika maisha yake ya kawaida, sababu nywele haihitajiki kutumika katika maisha ya kawaida, katika madhahari ya kawaida, lakini kucha inahitajika, vidole vinahitajika. Kwa hivyo ikiwa kuna haja ya kufanya vile, basi dharura inakadiriwa kwa kiwango chake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu mmoja katika maswahaba kuvaa nguo ya hariri, na ni mwanamume, baada ya kupata maradhi na fulani katika ngozi, katika mwili wake, akawa hawezi kuvaa nguo nyingine yoyote, akamruhusu kuvaa nguo ile kwa sababu ya dharura. Na aliruhusika mmoja katika masahaba vile vile kuunga pua ya dhahabu, baada ya kutumia madini ya dhahabu kuunga pua ilikatwa katika vita, na pua iko katika uso, na uso ndio mandhari ya mtu. Kwa kuondosha ile mandhari ambayo ilikuwa inaonekana kwamba si nzuri katika jamii, akaruhusika kuunga pua kwa kutumia kifaa au madini ya dhahabu, kwa kuwa madini ya fedha ilimkataa ikasababisha ile pua kunuka na kuzidi kuharibika zaidi. Kwa maana hiyo, hizi ni hali za dharura. Vinginevyo basi asili ya yote haya ilikuwa hayaruhusiki kufanya, ndio asili ilivyo. Al-aslu huwa al-man'u, asli ni kukatazwa kufanya yale. Lakini vile vile kwamba kuna utofauti baina ya kuwepo zile al-uyubu al-khilqiyatu dhahira wal-uyubu al-khilqiyya al-khafiya. Kuna zile kasoro za kimaumbile ambazo ziko wazi, zimebainika, zinaonekana, na kuna kasoro ambazo zinakuwa hazionekani. Kwa hivyo asili ya nywele ya mwanamke haionekani, asili haionekani. Kwa hivyo haina haja ya kutafuta cha kuunga kati hapa, haihitajiki kuonekana kwamba nywele hii ni refu.
Sahihi.
Hii ni hali maalum kwa sababu ni hali ya dharura, na dharura katika sheria inasema kwamba, au kanuni inasema katika sheria, adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa kwa kiwango chake.